Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku tukufu kama hini na sehemu takatifu kama hini na saa tukufu kama hini na mkusanyiko mtukufu kama hunu. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, asituhirimishe na kutukosesha mikusanyiko ya kheri kama hini. Kila sehemu ambayo ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila sehemu ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, haswa tukimkumbuka mzee wetu Hamamatul Masjid, njiwa wa msikiti alikuwa hakosekani hapa, Ammi Saleh Bamafrush, ampelekwa Nairobi kwa matibabu. Mwenyezi Mungu atamfanyia sahali. Na wagonjwa wetu wengine na wagonjwa wote wa Kiislamu Mwenyezi Mungu awasahilishie. Waliokuwa na madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Waliokuwa mbali Mwenyezi Mungu awaweke karibu. Wasiokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wenye wake Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wasiokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wasiokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema. Wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atujalie husnul khatima, tufe hatuna dhulma na mtu, hatuna deni ya mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Tuko katika maudhui yanayosababisha kubadilika nidhamu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hayamuumba mwanadamu, ilikuwa ndani ya ardhi hakuna kitu kinachoitwa corruption. Na ukisikia corruption yoyote, sizungumzii corruption ile izungumziwa na serikali, mimi nazungumzia corruption, ufisadi unaokwenda kinyume na matakwa na maadili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ufisadi, aina ya ufisadi wowote bila kuingilia mwanadamu hauwezi patikana. Na ndio kaona malaika walimwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu. Nini ufisadi? Ufisadi ni kukitoa kitu katika mpangilio wake wa asili. Ule mpangilio uliopangiliwa wa kisawasawa, wewe ukakifanya sivyo kinavyofanywa, hiyo ndio yaitwa ufisadi. Na hakuna ufisadi wowote ila utakuta asli na mzushi na msababishi ni mwanadamu. Ufisadi aina yoyote, na kila aina ya ufisadi utakuta sisi wanadamu tumepewa khiari katika lile jambo la kufanyia ufisadi. Maana haiwezekani kupatikana ufisadi katika jambo ambalo kwamba sisi hatuna khiari, la dakhla fihi, hatuna njia ya kuchangia katika jambo kama lile. Nafikiri hakujawahi mtu kusikia kwamba kuna ufisadi umefanyika mpaka jua hutoka usiku. Ushawahi kulisikia? Kwa sababu binadamu hatuwezi kuingilia katika mpangilio wa jua, wala upepo wa kusi utoke huku uje huku, haiwezekani. Hakuna mpangilio no, mwanadamu hawezi kupangilia mpangilio no, badala huu upepo utoke huku uende huku, Leo tutoe upepo upande hunu uende upande hunu, au upepo wa kutoka huku kwenda huku tutoe huku, la, kwa sababu wanadamu hatuna kuingilia katika mpangilio kama huu. Kwa hiyo ufisadi, aina ya ufisadi utakuta mwanadamu ndiye alosababisha, na jambo lenyewe tumewekewa khiari ndani yake kwamba waweza kufanya ufisadi na waweza usifanye ufisadi. Na mara nyingi kila anayefanya ufisadi hakubali kuwa yeye hufanya ufisadi. Unaona, innama nahnu muslihun la tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ona Mwenyezi Mungu asemaje? La tufsidu fil ardi. Hii ardhi ilikuwa imetulia, ilikuwa mambo yaenda vizuri, ilikuwa mambo bambam. Ukaambiwa sisi wanadamu musiharibu nidhamu. Qalu innama nahnu muslihun ala innahumul mufsidun. Wao ndio waharibifu. Nani sasa mwingine aharibio? Malaika hawajui kuharibu, ni sisi. Hayawani hawaharibu. Hujawahi wewe kusikia wale hayawani wakawa washtakiana kwamba bwana, siku hizi kuna corruption kwetu sisi? Hakuna. Hata safari moja kuna mwanadamu mmoja alimwona nyoka akawa wasema maneno, asema subhanallah, kiumbe ni hasidi huyu, hiyo kiumbe ni mbaya, sijawahi kuona kiumbe mbaya ulimwenguni kama huyu. Humuuma mtu hata hana habari na yeye, akamuua na hata kumla hawezi. Ule nyoka aliinua kitu akamwangalia akamwambia, mimi sijatoka nikamkusudia mwanadamu kwenda kumuua. Mimi pale unaponiona mmemuua mwanadamu huona yeye ataka kuniua mimi, ile ni self defense. Wala hujawasikia nyoka hupanga kushambulia nyoka. Lakini mwanadamu kila leo huangalia ni njama gani za kuweza kummaliza mwanadamu mwendani wake. Kila leo metoka rasasi hazipungui 10,000 design zote, onekana hii bado haiui. Ukaona sasa pia ya rasasi utaonekana ni uadui moya kwa moya, ngoja kuna maradhi yameingia, ngoja tuwape dawa tuwaue kabisa. Njama za kumalizana tu kwa wanadamu, hakuna njama hizi kwa hayawani. Ule simba ukimwona amemshika tope, ye haisi kama mimi humuua, ye ayua mimi hufanya nini, hula hapa. Lakini we mwanadamu ukawa wewe wapanga haswa kuwafanya wenzako maskini ndio utajirike wewe. Subhanallah. Kuwaua wenzako ndio uishi wewe, si kwamba wewe wala wanadamu wenzako, la, lakini uwaharibie maisha yao. Kwa hiyo wakati wanadamu wanapoingilia kufanya uharibifu, kubadilisha nidhamu iliyokuwa yatakiwa iende katika mpangilio wa maisha ya ulimwengu, ndipo hapo sasa kwaanza badilika maisha. Maisha yenda sio katika ile system iliyozoeleka katika hunu ulimwengu. Ndio tukaelezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwatahadharisha ummati wake. Kuwatahadharisha muhajirina ni kwamba na sisi tutahadharishe haya mambo, ikiwa wao hawakuyapata tujue na sisi hayatotupata ikiwa tutatahadhari na yale mambo waliotahadharishwa. Ikiwa wao wangefanya yangewapata, tujue na sisi yakiwa yametupata tuangalie ni sababu gani yametusababisha mpaka tukafikiwa na matatizo kama haya. Na tulitangulia nyuma, mwenye akili sio yule anaosema tatizo. Mwenye akili ni yule anayekuja na suluhisho la tatizo. Ndo tuletee suluhisho la tatizo. Kwa nini mivua imekuwa namna hii? Hatujui tena siku zake, hatujui tena misimu yake. Ikija haiji tena kwa mpangilio, hainufaishi viumbe, hainufaishi mimea. Kwa nini sisi binadamu tumekuwa namna hii?
Umekuwa wasema afadhali kila mmoja ajitawali mwenyewe. Wenye kututawali wasema afadhali mimi nsiwatawali watu kama hawa. Viumbe wamekuwa wazito, hawatawaliki. Wao hutulekea lawama kwetu sisi na sisi tukaweka lawama kwa wao. Kwa nini hali kama hii? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliwaambia masahaba maneno kama haya: ya maashara almuhajirin, baada ya kuwa wamewakuta. Na hunu ni uslubi mzuri, ukienda kwa watu wataka kuzungumza nao waite wale mwanzo, sio uende tu wape jamani, ne polisi hawa. Ndugu zangu, salamu alaikum, watakusikia vizuri. Lakini wewe uende tu tupe bomu nazimu ule naye sasa kuja tu polisi ndo nini? Mwanzo jioneshe kwamba wewe umewatambua wao. Ya maashara almuhajirin, hii yaitwa laftul intibah, attention, kuwapa watu attention. E watoto wangu, e familia yangu, e mke wangu, na mke naye, e mume wangu, sio mbona umechelewa? Mwanzo muite ajue kuwa wewe ataka kuzungumza naye, lakini ukimuona tu shampa nalo shekhi la, haiendi namna hiyo. Angalia katika Qur'ani, ya bunayya aqimi salata, umeona raha. Qul ya ibadi alladhina asrafu, angalia raha. Yani asrafu maana yake hawana walolibakisha kulifanya katika mabaya, ndio maana asrafu. Lakini Mwenyezi Mungu atuita qul ya ibadi, mwanzo akakwambia wewe, we mbaya, we mkorofi, we muovu, lakini mimi nakukubali bado, wewe ni nani yangu? Mja wangu. Sio mwanao amefanya matendo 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 mpaka huyawezi kuyawanga na kuyahesabu, uje we jibwa. La, haitakiwi namna hiyo. Sasa awaambia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matano, mukipatikana mtihani na mambo kama hayo mukaondwa nayo, na namuomba Mwenyezi Mungu asiweafikie, mujue yatawaletea matatizo makubwa sana katika huu ulimwengu. Na subhanallah, haya matatizo yaliyoelezwa yote tunayo sisi, ngao useme tuna moja, matatizo yote, lakini na yote kwa sababu zile sababu za kusababisha haya matatizo yote tunayo sisi. Akatwambia kitu cha kwanza, lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'una wal awja'a allati lam takun fi aslafihim. Machafu, machafu, maovu ya kutembea uchi, ya kudhihirisha uchi. Hakuna kitu kibaya kama mtu kudhihirisha uchi wake. Na ndio kaona katika kitu ambacho kwamba peponi ni haramu, hauwezi kukifanya, ni mtu kutembea uchi, haiwezekani peponi. Peponi wala hum fiha ma tashtahi al-anfus, kila ulitakalo liko, ila kutaka kwenda tupu hakuna. Sasa kama wewe umezoea kutembea tupu hapa, panga kuingia motoni, maanake peponi hakuna. Ukimwona mtu yoyote, maana siku hizi utaona na wazee pia wamevaa zisuruale juu ya magoti, ni nini ati ni uzee na soksi na buti. Si afadhali hizo soksi ungevua ungaongeza kwenye mapaja? Wazee wengine nao miskini hawakuteza ujanani, wakuja kuteza uzeeni. Subhanallah. Sasa wewe ukijiona ni mtu apenda kwenda uchi uchi, jua pepo huna sehemu, kwa sababu peponi hakuna kutembea uchi, hakuruhusiwi, hata ukatamani huwezi kupata. Sasa leo imekuwa kutembea uchi, wanawake kutangaza uchi wao, tena utangaza kwa senti za ghali. Mtu anunue buibui si la heshima. Buibui halimridhishi Mwenyezi Mungu, buibui haliridhishi jamii, kwa pesa nyingi plus madhambi. Akisha huitwa ule ana akili, ngala buibui lake zuri zuri hilo, Lenda kumtia motoni. Wallah, kitu chochote ambacho kwamba kitakuwa sababu ya wewe kuingia motoni hakina uzuri. Buibui rahisi la kustiri plus thawabu. Nani mwenye akili hapo? Wewe umetukua buibui, kama mtu akwambia tukupe mshahara mzuri lakini uende jela. Sema nipe. Uenda jela wewe. Kumbe una akili huyo. Lakini tukupe mshahara wa kawaida lakini tutakuweka kwenye nyumba nzuri uishi. Mwenye akili akwambia nipe mshahara mzuri na nyumba nzuri, kwenda kaishi jela. Hiyo tena jela ya Kenya si Ulaya. Mungu atuepushe na mambo ya kwenda jela. Ule bwana mmoja aliulizwa kwa nini ile jela ikaitwa jela, sema maana yake ukiutoka ulizwa je utafanya tena, usema la. Ndo jela, maana yake je utafanya tena? La, sifanyi, maana yake zinganga niloziona huko siwezi tena kurudia. Lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat, hakutodhihiri uchafu wa kujisambaza, wanawake kujitangaza na wanaume. Leo imekuwa wanaume, mwanamume hodari ni ayua kukata kiuno kwenye mbele za watu. Subhanallah. Ilikuwa ni ila mwanamke ikiwa hajui kuteza, lakini leo imekuwa ni sifa kwa mwanamume ayua kukata kiuno. Na vijana wetu wamekuwa kukata kiuno hata kwenye sherehe za kidini, na wao pia hutaka kukata na ziuno. Nasallallahu salamata wal afia. Yani mafahimu yamegeuzwa kabisa. Yani mwanamume kuteza kiuno si jambo lolote. Na mwanamume tu miskini alikuwa akionekana kiuno chake kimeregea, watu mdhania vibaya, miskini na miskini amevunjika difu ule. Hiyo huivunda wao wenyewe. Ni hayo mambo ya LGT, yaitwaje? LG TB au TB hii ya maradhi. Unaona TB kweli ile TB mbaya kushinda ile ya kifua. Ma lesbian, gay, na nini? Nasallallahu salamata wal afia. Na sisi huona ndio kuendelea. Mdondo kidogo tu, hata contractor utamwona ungoje abiria waingie ukataki. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa Mtume swalla sallam asema mambo haya yakifanywa wazi wazi, ikawa watu hawajali, na ndio ikawa ndio biashara, ati ndio biashara sasa mtu kujitangaza uchi, basi natija yake sema kutaletwa maradhi ambayo kwamba lam takun. Walokufa 2019 hawakujua microphone. Ngula hiyo mpia hiyo corona mpia microphone. Ha? Omicron. Haya, walokufa tu 2019, walokufa mwaka huu mwanzo mwanzo, maana yake imetoka juzi tu Oktoba, hawaijui hata hao. Subhanallah, huzuka tu nini? Kila machafu yakizidi kutazuka maradhi tena. Subhanallah, zamani angalau maradhi yalikuwa hayajulikani, kumelepuka tu, lakini sasa hujua kwamba kumeshatengezwa tena mpya, ile imefeli, ngoja kutoke mshindo tena mpya, kwa sababu kuna vaksini tena mpya. Subhanallah, ndugu zangu, machafu yamekithiri sana kupita maelezo. Walam yanqusul mikyala wal mizana, hakutofanywa miamala ya feki. Hii ndo maana yake. Kughushi kwa njia yoyote. Shekhe aghushi kwa mazungumzo yake, baba aghushi kwa muamala wake asiwe mkweli, mume aghushi. Yani kughushi nini? Kucheat, kufanya kitu ambacho ni feki, sio sahihi. Marafiki ni marafiki wa maslahi, si wa kweli, hawapendani kilillahi. Ah, mi niko naye tu basi, mi napata yangu, najifanya ni rafiki yake, sina urafiki na yeye hata chochote, tamani afe leo. Ndio maana walam yanqusul mikyala wal mizan, kile kitakiwapo, level itakiwao katika muamala, kwa sababu zamani ilikuwa muamala mkubwa ni biashara, ni kupima ima kwa lita au kwa mizani, hawatopunguza. Lakini siku hizi kuna biashara tumbi ndima.
Huyu kwambia hii ni China number 1, huyu kwambia China number 2. Kumbe hata 1 na 2 haiko, iko number 0. Basi tu ununue. Huyu akwambia hili, huyu akwambia we kuna na maradhi yameingia sasa, we una jini, we una hasadi, dawa yake mpaka kupatikane mbuzi mweusi. Muhimu usitoke patupu patupu. Kenda hospitali, baadhi ya madaktari na wao, una tatizo kubwa ni infection tu, maanake kuna chemist hapo hospitali patupu mpaka uweke chochote. Khalas, lazima kufanywe vitu ambavyo kwamba haviko kwenye nidhamu ya kiswahihi, ya kisawa sawa. Hapo watu watakapofikia kufanya namna hiyo, mume feki, mke feki, baba feki, watoto feki, kila mmoja akaa na mwenzake dhul wajhaini. Yani najua wewe hunipendi na mimi sikupendi, basi tu tunafikiane. Ukionana na ile salamu ya hapa, salamu aleikum, lakini ukiondoka Mungu hampi la kumpa, hai tukutuku ikamtukua, hai gari ikamtukua. Subhanallah. Walam yanqusul mikyala wal mizana illa ukhidhu bisinina. Chaka sasa. Na chaka haimaanishi kuwa chakula kitakuwa hakuna, yaweza kiko lakini hakinunuliki. Na ndio angalia wewe leo. Zamani ilikuwa chakula hupanda wakati wa budget. Siku hizi hakuna tena nidhamu ya budget, haingojei tena budget. Ile budget huya tu akaelezwa mingine, lakini huwa kumeshapanda za kupanda kadhaa wa kadhaa. Imekuwa watu wakifika tarehe 15 ya Rabbi Stara, sijui mafuta yatapanda au hayapanda. Kila tarehe 15 watu wanahamu mafuta sijui yakapanda kila, na ukisikia atashuka utasikia tu yatashuka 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 mpaka ushuka wewe kaburini. Wewe usikia hiyo mafuta ushuka tu, lakini kupanda hayana taarifa. Wa shiddatul mu'an, gharama zimekuwa kubwa. Leo angalia nyumba rumu mbili tu 25,000. Janaiza pia haingii. Unajua nyumba za Mombasa nyingi haziingii janaiza, maiti lazima ateremshwe kwa mikono, ghorofa ya 4. Juzi kuna mahala kulikuwa kumefiwa, maiti alisimamishwa, ilibidi alisimamishwa kwenye lift. Maiti amesimamishwa kwenye, manake kila hapa ajengao nyumba hajengi nidhamu nyumba angalau ingie nini? Janaiza hakuna. Kila ajengao wewe sikuitia janaiza, hata fanicha zako mpaka utie kwa madirishani, hazipiti kwenye ngazi. Hata ukiwa wewe mgonjwa, ikiwa huwezi kuketi utakubidi ukundwe saa nyingine. Subhanallah, gharama imekuwa kubwa, maisha yamekuwa na expenses nyingi sana. Kitu kilikuwa cha bure ni maji, siku hizi pia hakuna maji ya bure. Manake kisima mwenye nyumba afukue na kisima chenyewe huwezi kunwa maji. Shida ya maji ni sehemu zote zimekuwa zina shida ya maji. Ila kama sisi Kenya hapa ambapo na shida ya maji, Victoria. Egypt huishi na Victoria, huishi na mkondo utokao Victoria. Sisi hufa na tuna Victoria. Egypt nzima hutumia maji ya Nile. Egypt nzima hutumia maji ya Nile. Tena mashamba maji ni bure. Na Nile imetokamana, chimbuko lake limetokamana wapi? Victoria huku kwetu. Sisi huku Victoria tuna hulisikia ina tu. Kenya ingekuwa ni shida maji. Na mito, tuna mito mingapi? Lakini Mwenyezi Mungu hutupa maisha ya dhiki, ni kwamba bado sisi tumetoka katika maadili yale yatakiwao. Ndio hili wajauru sultan, viongozi hawataki kusikiliza. Leo matatizo tulionayo ndugu zangu, tuna uchaguzi unakuja. Tahadhari na kiongozi atakayekwambia nitawafanyia. Ajabu wa viongozi wetu hawafanyi leo ule mwaka wa mwisho.
Kiongozi mzuri ni ule akiingia mwanzo hufanya. Ikifika wakati wa uchaguzi hutuambia tu, jamani, ni hamukumbuki mimi sikuwafanyia kitu fulani, mimi sikuwafanyia. Kila kiongozi sasa yeye ataambia tunataka tuamalize maendeleo yetu tutakayo. Ulikuwa wapi wewe siku zote? Ulikuwa wapi wewe siku zote? Miaka 4 haikukutosha, utakutosha mwaka mmoja? Kwani wewe unataka kutujengea nyumba mbinguni? Lakini aina ma takunu yuwalla alaikum. Mwenyezi Mtume swalla sallam atuambia vile mtakavyokuishi nyinyi na Mungu atawaletea watawala kwa hali yenu nyinyi mnavyoishi. Saa ingine tuweza kuwa laumu wao, lakini tatizo kubwa ni letu sisi, sisi wenyewe. Sisi ndio Mwenyezi Mungu alipotuona sisi wakorofi akatuletea viongozi wakorofi. Jamani, nisimzungumzii mtu fulani. Ikiwa wewe una kiongozi mwema, shukuru Mwenyezi Mungu. Ikiwa wewe una mambo yaenda salama salimini, shukuru Mwenyezi Mungu. Ukiona zile qiwamul aish basic katika maisha zapatikana kwako wewe kisawasawa, chakula, vitu vitatu hivi ndo qiwamul aish: chakula, amani, matibabu. Cha nne ni elimu, lakini elimu huwezi kuyapata bila hizi. Upate chakula, upate amani, yani una mahala pa kuishi kwa amani, na matibabu, afya yako yaangaliwa vizuri, khalas utasoma vizuri. Lakini tuangalieni sisi katika haya mambo matatu. Je, twapata qiwamul aishi itakiwavyo? Chakula rahisi, matibabu rahisi. Manake hizi si entertainment bwana, hizi si starehe, hizi ni vitu ambazo kwamba ni basic katika maisha. Na ndio kaona baadhi ya nchi na kupanda kitakachopanda, lakini hivi vitu vitatu haviwezi kupandishwa kwa sababu mwanadamu hawezi al-istighna'u anhu, kujikwasia. Hawezi mwanadamu kusema mimi sina haja ya chakula, sina haja ya amani, sina haja ya matibabu. Hawezi, ni kitu akitaka. Na ndio kaona Allah jalla jalaluhu wa ta'ala ta'azamatu alipotutaka sisi kutumwabudu alituambia falyabudu rabba hadhal, muabuduni huyo aliyeweka hii Alkaaba. Kwa misingi gani tukuabudu wewe? Kwa misingi gani tukusikilize? Kwa misingi gani tukutii? Hapa Mwenyezi Mungu atufundisha, wewe unayekuja na mpangilio ya kutaka watu wakufuate na mpangilio ya kutaka watu wakusikilize, angalia Mola wako aliwaambia waja wake wamsikilize kwa misingi gani? Alladhi at'amahum. Kitu cha kwanza alihakikisha hamtolala na ndaa. Hakuna mwanadamu asojua ale nini, kwamba hichi je chafaa kuliwa. Mungu alituletea cha kufaa kuliwa. Alikukataza binadamu mwenzako tu usipate chakula. Alladhi at'amahum min ju'in. Na cha msingi wa pili, wa amanahum, akakujulisha nyoka ni hatari, kadhaa ni hatari, kitu fulani ni hatari, kitu fulani ni hatari. Je, wewe utakaye mimi nikusikilize? Je, wewe utakaye mimi nikufuate? Je, wewe utakaye mimi nikutii? Umetuwekea vitu kama hivi, unao misingi kama hii? Umetusahilishia kupata kula? Wewe baba ndani ya nyumba wataka usikilizwe amri yako. Nyumbani watu hawalali na njaa, nyumbani watu hawana uoga. Umehakimisha nyumba yako yaishi peace of mind. Hizi jamanini twaletewa ni mafundisho ili tuishi hali ya kuangalia namna gani yatakiwa wewe kama kiongozi, kabla hujamtaka ule unayemuongoza afanye lolote, muhakikishie mambo kama haya umemfikishia. Leo mji utafikiri Palestina kwa mageti, iwapi amani? Ukichelewa saa 3:30 geti limeshapigwa loki. Leo kila mmoja roho mkononi, hajui ni wakati gani, ni wakati gani atakosekana, atapotea, ata. Leo hatujui chakula wewe wapanga budget, mimi na nitatumia 10,000, mara usikia haitoshi hata kidogo. Angalia ni juzi tu sukari na mafuta yamepanda 100% kutoka 2300 mpaka 4000 sijui na mia ngapi.
Sukari na mafuta, sijui na mitele na nini na nini, subhanallah. Badala ya kupanda hizi kina tembo, kina zitu za starehe starehe unawapandisha, lakini kula muhimu. Sasa Mtume swalla sallam atuambia haya machafu yanapokithiri, gharama zitapanda juu na viongozi watakuwa hawasikii maneno yenu. Safari moja wakati wa khilafa ya Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu wa ardha, watu walikwenda wakashtakia maisha, akasema bwana, maisha yamepanda. Akamwambia rakhisuhu, nyinyi wenyewe yafanyeni yawe rahisi. Akamwambia tutafanya vipi? Sema msinunue, hakuna mtu kununua bidhaa. Nakumbuka Ujerumani kama miaka 5 6 namna hii yalipanda mafuta, kukatangazwa kwenye idhaa mafuta yalipanda, watu wote waliata gari barabarani, watu wote wakazima gari wakashuka, hakuna haraka, gari zikikaa barabarani hapa zitapigwa marungu. Wakazima magari, kila mmoja akashuka. Serikali kauliza kuna nini? Akamwambia hatuwezi, mnatupandishia mafuta tu kiholela hivi hivi. Ikatangazwa yateremshwe mpaka kujulikane kwa sababu gani. Je, mafuta huko yamepanda? Je, mafuta yamekuwa na uhaba, yamekosekana? Mbona hupanda tu? Kuna kitu gani cha zaidi zitaka kufanyika? Sasa viongozi mashekhe hawasikilizi tena watu wao, watu hawasikilizi tena mashekhe. Basi kumekuwa kila mmoja huishi vile atakavyo. Wajauri sultani alaihim, viongozi hawataki kuwasikiliza, majeuri hawataki kuwasikiliza wao, watakawaje watuambie yao. Safari moja mimi nakumbuka ni alikuwa mkutano, nende nikachangie na mbunge fulani kwamba wataka kupeleka mswada, nikamwambia wao wakija wakati wakitaka kura tutaia matatizo mpaka mengine, kumbe sisi hapa tuna matatizo, wewe hauyajui. Siende akazungumze tu, ya nini kutuita siku zote? Ya nini watu alike siku zote? Mekuja ataka kuwazungumza, wewe wajua, si wewe waishi na sisi, nenda tu kayaelezee, usikii kamwe. Wewe usikia ukijadiliana namna gani wabunge mishahara ipande, basi yetu sisi huyasikia yakijadiliwa. We angalieni tu hivi sasa, sisi watu wa huku pwani ndio sana tunaosafiri kwenda Tanzania. Wajua wanaosafiri kwenda Tanzania kufanya biashara maskini. Kama mtajiri mtu atakwenda Tanzania atakwenda Dubai, lakini siku hizi watu hawendi. Kwa nini? Dhiki zilizoko mpakani. Gari zilikiingia hapa saa 8, gari zinaingia magharibi. Yaani wewe ukitoka Dubai sasa au ukitoka Arabuni kupita airport ni rahisi kuliko kupita mpaka wa Kenya na Tanzania. Na ambao Kenya hakuna corona, Tanzania hakuna corona. Wewe utoka huko kwenye ulimwengu uliokuwa na walimwengu wote, ukia wewe chap, hata huyui hakuna hili wala lile, lakini wewe pita hii boda, subhanallah, utafikiri ndio watoka South Africa wewe na hiyo maradhi ya Omicron. Hii ni moja katika kuvunda uchumi wa biashara. Kumekuwa kufanyiki tena biashara, watu hawawezi tena kusafiri, watu hawawezi tena kutembeleana. Wewe ukifiliwa Dar es Salaam sasa huwezi kuwahi mazishi kwa kero la mpakani, hakuna yazungumziao. Na ati juzi wamefanya muwafaka baina nchi mbili, Kenya na Tanzania, maneno tu, lakini hakuna follow up, hakuna kufuatilia. Tunaosafiri sisi tulioko karibu na mpaka wa Tanga, wa Tanzania kupitia Tanga, lakini hatuwezi. Leo ukialikwa harusi huwezi kwenda, shida kubwa. Gharama utakazospendi kwa hiyo kutafuta corona ni zaidi ya nauli ya kuendea hapo mahala. Nani anayezungumzia? Nani anayefuatilia haya? Manake wewe ukifika boda ya Kenya hapa, polisi ataka kuangalia corona, kastamu ataka kuangalia corona, daktari ataka kuangalia corona, na migration ati hakugongei mpanzo mpaka iangalie corona. We migration na corona wapi na wapi?
Yaani kumekuwa kila mmoja hufanya kazi ambayo si yake. Sasa kwa nini kuwekwa kitengo cha healthy? Mbona healthy hakwambii nipe pasipoti? Kwa sababu immigration ndio kazi yake. Lakini hakuna awezao kuyazungumza kwa sababu wao wakenda huenda waheshimiwa hawayajui na hawataki kuyajua, na ukieleza yanapita patupu. Viongozi walioko Tanzania wamenyamazia hili, sijui hawalijui, na walioko kwetu pia wamelinyamazia, hawaoni kwamba siku hizi hakuna safari. Wenda katika maofisi ya magari waulizie, wote ulalamika watu hawasafiri. Disemba hili kwa huingiliana baina ya Kenya na Tanzania, magari hayana nafasi, lakini magari yote yamekuwa siti nzuri, lakini hupakiwa mizigo, kwa sababu mizigo haiangaliwi corona. Subhanallah. Walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-samaa walaula albahaimi lam yumtar. Zaka, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alitutahadharisha akasema, itakuja wakati zaka itakuwa ni fakhari, mtu kutaka kuonesha kwamba yeye hutoa zaka. Nani hutoa zaka? Ndivyo hutoa atakavyo, humpa anayostahiki, huipeleka mahala ndipo. Angalia katika zaka tumewekewa fungu katika wale watu wanane, mmoja si maskini, mmoja aitwa walamilina alaiha. Alamilina alaiha aweza kuwa ndio the multi billionaire na akapewa fungu la zaka. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu anaelewa maskini ni nani, fakiri ni upi, mwenye deni ni upi, huyu ndio astahiki atowe. Ikiwa wewe hujui wanaostahiki kupewa zaka, tafuta mtu umlipe katika ile ile zaka. Mwenyezi Mungu hata hakunena mpe kutoka kwingine, maanake utaona ubakhili. Maana watoao zaka husikitika akiona mimi milioni 2 nitoe zaka hizi zote nizitoe, lakini wewe una ngapi? 2.5. Ikiwa 2.5 yako ni milioni 2, wewe una ngapi? Muko hesabu hapa, maanake wengi mpaka wasitumie simu. Ikiwa mtu zaka zake ni milioni 2, zaka hutolewa 2.5. Ikiwa 2.5 yako ya mali yako ni milioni 2, wewe una ngapi? Hakuna alosoma hesabu hapa. Hakuna alopata hesabu Ah? Wewe ndo nyamaa kabisa. Ah? 200 million. Kila mmoja atatoa, wanazuoni kukhtalifiana. Almuhimu pengine hakuna hata wenye kutoa zaka hapa kwetu. Inshallah Mwenyezi Mungu atupe kinaa. Sasa wakati anapotoa anaona mimi natoa chingi, haoni kwamba mimi namiliki chingi. Angalia zaka hakuna kuona shilingi 10,000 utoe zaka. Kina kima chake ukiwa nacho ndio haya. Sasa na wewe msaidie mtu, msaidie mwenzako. Lakini nitawapa watu gani? Hawa watu wanane waliotajwa, mmoja si maskini, mmoja hana shida, mmoja kazi yake amewekwa ili akusaidie wewe ukiwa hujui ni nani anayefaa kupewa, ili if you done any mistake, ukifanya kosa lolote litakukosti. Kwa nini? Kwa sababu uliwekewa msaidizi, na msaidizi hukuambiwa mlipe wewe, umeambiwa mlipe katika zile zile zaka. Na yeye pia nimpe. Mpe, si akusaidia? Basi angalau uliza. Mimi nimesema mara nyingi sana, matajiri, mumeona tajiri gani ana PS katika dini? Ana personal secretary wake katika masala ya dini, atakufanya muamala wote wa dini aulizia. Yeye ana PS wake ni mtu alosomea ima business management au business, sijui mnahitaji tena hizo. Atamguide namna gani biashara fulani ni nzuri, fungua na kioski kadhaa, fungua na. Lakini je, dini ya ruhusu muamala hunu? Je, dini yafaa biashara hini? Je, dini yafaa kufanya hivi? Hataki kujua hilo.
Kubwa pengine alifanyalo Ijumaa atazunguka na wali atoe. Kwani wewe ukifanya haramu ukizunguka na wali ndio ile haramu umeifanya halali? Maana kuna matajiri kinga yao kwambia mimi hutoa sadaka. Sasa wewe toa sadaka, lakini wewe huenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu, ndio ile sadaka khalas itakuwa imefanya biashara yako iwe halali. La, wangapi wanadhurika kupitia zaka na hawataki kutambua? Ye kubwa lake yeye asema hasadi bwana. Najua juzi juzi mimi nilikuwa maskini sina hata nyumba. Watu wameniona mmenunua nyumba, watu wameniona mmenunua gari, lazima mpate hasadi. Kumbe si hasadi, ni adhabu kwamba yeye zaka zake hazitekelezi kisawasawa. Walam yamna'u, maana yake hawakukataa, hawatoi namna itakiwavyo. Illa muni'u alqatara min as-samaa walaula albahaimu lam yumtaru. Na tukiona mivua hunya si sisi, ni hawa wanyama. Mwenyezi Mungu sasa huwasikitikia, hawana makosa. Haya, walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim. Subhanallah. Tunapoona asset zetu zatukuliwa na wengine, si ndio tatizo tunalolililia? Uzembe wa viongozi. Mtume swalla sallam asema walam yanqudhu ahda Allahi, wanadamu Waislamu hawatovunda ahadi yao baina yao na Mwenyezi Mungu. Wao walitukua ahadi wa muabudu itakiwavo, walitukua ahadi wasiamiliane na riba. Leo riba tumekuwa hata maskini hufanya riba. Leo katika mitandao kuna okoa jahazi ni kuzamisha. Kwenye mitandao kuna nyingine uitwaje, fuliza, felisha. Ni wangapi hufanya fuliza? Kuna na nyingine ha? Sijui mshwari afanywe hii. Pengine si shwari kamwe, ni mdharuba hiyo. Hata maskini wamekuwa wawafanyia riba. Zamani riba ngai ilikuwa matajiri na ni benki tu. Siku hizi hata kwenye mitandao kuna riba. Tumbi ndima. Na sisi tumo tu. Wajua kama hizo kuna fuliza na nini hufaidika na sisi maskini? Ni sisi maskini, tajiri afanyi fuliza. Jui okoa jahazi ni sisi wenye kuchati chati. Umemalizikiwa na bandal, ngoja tuokoe jahazi. Hiyo jahazi waiokoe, waizamishe. Subhanallah. Walam yanqulu ahda Allah. Angalia Mwenyezi Mungu. Watu hawendi kinyume na ahadi ya Mwenyezi Mungu. Leo asset za Waarabu zote zenda kwa Mayahudi na Waamerika, na sisi zenda kwa wengine. Ahda Allahi wa ahda rasul illa sallata Allahu alayhim, Mungu atawasalitia watu aduwan, ambao ni maadui, watakuja kwa ndimi za kuwa wao wataka kutusaidia, wataka kutuokoa, wataka kuturejeshea zetu. Min ghairihim, si katika sisi. Watakachokifanya kisha fa akhadhu ba'dha ma fi aidihim, zile asset zilizoko mikononi mwetu wakazitukua wao. Leo tuangalie wasokuwa kaunti ya hii kaunti au Coast Region, wanaomiliki watu ambao si wa Coast Region kumiliki ndani ya Coast Region, na wa Coast Region kumiliki out of the Coast Region, ni wapi wengi? Kwa nini zetu zimilikiwe, za wengine sisi tusiwe na haki ya kuzimiliki? Na tuwafungulia ndia ni sisi wenyewe, tuwaambia karibuni, kuna asset hii, kuna asset hii, kuna asset hii. Na mimi na wewe kisha twapiganiana, yule tumempa, mimi na wewe twakatana, mimi na wewe twateta, mimi na wewe twauana, mimi na wewe twatukanana, mimi na wewe twavundiana heshima. Tatizo ni nini? Ahadi ya Mwenyezi Mungu, ahadi ya Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Watoto hatuwasomeshi dini, ahadi ya Mwenyezi Mungu.
Watoto leo kila mmoja hamu yake, angalia hivi, tuangojea tuangalie result za sekondari, sijui marai bado nidhamu imebadilika, si Disemba tena kumaliza mitihani, sijui watu waangalie tena skuli gani itakuwa nzuri. Hakuna angalia madrasa gani itakuwa nzuri. Disemba hii imefungwa, marai hawajafunga skuli. Hakuna mambo ya kwenda kusema mumefunga skuli mwenendeni madrasa, la. Yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasuli illa sallata. Na katika kilma cha sallata maana yake ni Mungu kukuletea mtu akakupokonya kwa wewe ukawa huo hukujua kama amepokonywa mpaka ulipomaliza kumpa. Subhanallah. Hualikwa sisi wenyewe. Kuna mkutano sijui kiongozi fulani amekuja mahala fulani, tukenda na mazuri atayafanya, na tukienda kumsikiliza ule usema bado hawa wanitaka, lakini tukiwa ajaye hatumwendei. Kwa nini? Hatutaki. Kwa nini? Fanya tufanyie, turegeshe, ndio tutakuja kukusikiliza. Lakini tutakwenda sisi wenyewe. Watu wafunge na safari waende mpaka sijui miji fulani wengine wameapa huko huko, walipofika shauri zao, hatutaki kujua, mtajipanga wenyewe kurudi, si tu moto. Lakini nikupe kaida moja ndugu yangu, ukiwa mvivu kwa mambo ya Mungu, Mungu hukutesa kwa mambo ya viumbe. Kuna watu wallahi wakimaliza hutuba ya Ijumaa yao hawajui tena kusikiliza darasa mpaka Ijumaa yao, lakini Mungu atawatesa, atakusikiliza mwanasiasa fulani, mwanasiasa fulani, hayatokufaa, hana mazuri, hana hata moya la kukuweka karibu na Mungu, hana hata moya, hakuna hata moya litakayokuwa ni manufaa kwako wewe akhera. Ndugu yangu, fanya bidii, utafute namna gani utamridhisha Mola wako. Basi kuwa hamu yako ni hiyo. Nakumbuka tulienda kwenye mazishi, kijana rafiki yetu alikuwa amefiliwa na babake, alilia mpaka akatukuliwa kutoka maziarani, hana fahamu sura anavyoonyesha anavyompenda nani babake. Baada ya siku mbili tatu tumekwenda kumtembelea mwenyewe, uteka bukheri 50, ashasahau. Ashasahau kwamba ni yeye ni ule alolia mpaka akakosa fahamu. Kitu kawaida mtu kulia, mtu kusikitika, mtu kuhuzunika, lakini isokuwa kawaida ni ipi? Ni kuwa yule aliyokuwa kaburini hakuzoea kuwa mtoto wake atamsahau. Ilikuwa sengine, ba wataka nini? Wataka matunda, ba wataka machungwa, ba wataka maapple, ba wataka biriani, ba wataka pilau, ba wataka mandi. Leo ameshamzika siku ya tatu tu, hiyo ashamsahau, hata rabbi ighfirli waliwalidayya hakuna. Hoyo hoyo babake alikuwa ni mtu ana nini? Senti senti. Mbia bwana, katika zile senti za mlopata wirathi ni yeye peke yake. Tunataka kuna mashrui ya khairi, fanye kwa nia, kwa ajili ya babako. Kasita. Baada ya ilhah, yani baada ya kumrai na kunini na kumpa maaya na hadithi ya Allah, kakubali akatoa. Hata haiwi ni 10% alotoa, manake aweza kuwa ni 1.5% kwa ile pesa alokuwa nayo babake. Kawaida mtu kutoa, mtu kutotoa ni kawaida, lakini lisokuwa kawaida ni ule marehemu hakujua kwamba asipojitolea yeye hakuna atakaye kumtolea baada yake. Ndugu yangu, leo kuna watu wako tayari kuchangia katika mambo ya siasa, lakini ujue kuna mahala utafika utatamani ungechangia mambo ya Mungu. Jifanyie, hakuna litakalokufaa kama kumridhisha Mola wako. Usisikie hakuna yoyote, usijipendekeze kwa yoyote kabla hujajipendekeza kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe pendwa na utakaye kupendwa, ikiwa hujapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, you are zero.
Na wewe usipendwe na yoyote, lakini ukipendwa na Mwenyezi Mungu wallahi umekuwa success wewe. Walam yanqudhu ahda Allahi wa ahda rasulihi illa sallallahu alayhim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim. Ya mwisho, wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzala Allahu illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Wakati sasa hii yazungumzia mashekhe, ikiwa watu watatoa fatwa kutoka kwenye akili zao, kutaka kuwaridhisha wakubwa zao, kutaka kuwaridhisha matajiri zao, kutaka kuwaridhisha mabosi wao, wakaata hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anena illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, Mungu atawatilia zita wao kwa wao. Leo hakuna adui ya shekhe kama shekhe. Leo hakuna hasidi ya shekhe kama shekhe. Leo hakuna mvundia heshima shekhe kama shekhe. Subhanallah, subhanallah. Nini? Hatuhukumu, hatuko tayari kusimama msimamo wa kweli, msimamo wa haki. Hili Mwenyezi Mungu amelikataza, awe atakayekuwa, hakuna kuridhishana. Fallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdhuhu, wa kuridhishwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Falyaghdhab man yaghdhab, atakayekasirika baada ya hapo shauri yake. Sisi tuangalie radhi ya Mwenyezi Mungu. We nani uridhishwe? Walikuja wengi, alikuja mpaka akasema ana rabbukumul, uwapi? Walikuja wakasema man ashaddu minna quwwatan, nani wenye nguvu kutushinda sisi? Wako wapi? Mwenyezi Mungu ametuhisabia katika Qur'ani, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama dhati al-imad allati lam yukhlaq mithluha wa thamud alladhina jabu as-sakhra wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw faaktharu fiha alfasad natija fasabba alayhim rabbuka sawta adhab. Yamekwisha. Inna rabbaka labil mirsad, Mungu uko pale pale akusubiri na wewe tu inue kichwa uangalie. Khalas. Baada ya maneno kama haya wangojea nini wewe? Kwa nini utake radhi ya fulani na faltani? Taka radhi ya Allah jalla jalalu. Kwa nini muogope fulani na alani na faltani? Muogope yeye. Ukimwogopa yeye khalas, umeokoka na kila balaa. Wa ma lam tahkum a'immatuhum, jueni ikiwa viongozi hawatokuwa hukumu zao ni za ambazo kwamba zaafikiana na hukumu za Mwenyezi Mungu, lifaalo maadamu Mwenyezi Mungu amesema lafaa na lifae, lisofaa maadamu Mungu amelikataza liwe halifai, awe atakasirika yoyote, halifai, halifai. Nimalizie, wakati umeenda sana. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna baada ya zita za Uhud, kuna bwana mmoja aliuawa akaata mke na kijana. Alipoata mke na kijana, wajua tena mjane huishi maisha ya dharubu sana. Ndio mpaka leo mimi nahimiza watu, jamanini, tafadhalini kuwe na kitengo cha wajane. Wajane huteseka sana, walofiliwa na walowatwa huteseka sana. Huyu mama baada ya kumaliza eda akaolewa na mume tajiri kushinda ule mume wa kwanza, na ana kijana, na ule mume alikuwa hana kijana, akampenda ule kijana kama mwanawe, akawa yuaishi naye vizuri sana, yuaishi naye vizuri, yani ampenda hata yeye ule kijana asema mapenzi zaidi alikuwa akinipenda babangu, kwa mtazamo anavyoona yeye. Asema safari moja yule kijana sasa amekuwa barobaro, alikuwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasikia Mtume namna gani anavyohimiza watu kutoa sadaka, akaenda akamuelezea babake, akamwambia leo nilikuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alikihimiza watu kutoa zaka, kutoa sadaka, kuchangia jeshi. Nikamuona fulani amefanya kadhaa, fulani ametoa kadhaa, fulani mmekutamania na wewe uweko, najua ungetoa sana. Akamwambia kama huyo Mtume alikuwa ni kweli angeomba mchango.
Akamwambia lazima nikakushtaki kwa Mtume, maneno hayo ulionena. Yahi, huyu akulisha, huyu akuvisha, atakutoa nyumbani. Mekosea, amemkosea Mtume, hakuna tena kuangalia nini, napata maisha gani mimi. Akaenda akamshtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alipomshtaki yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, sikunena, huyu kijana ni hasidi, atakuntetesha mimi na wewe. Mwenyezi Mungu akateremsha wahi, kateremsha wahi, walaqad qalu kalimatal kufri, wamenena kilima cha ukafiri. Ule baba alipoona namna hiyo akamwambia, ya Rasulullah, tubtu ila Allah, nimetubia, ni kweli nilinena, lakini nilikitaka kujistiri, lakini Mwenyezi Mungu ameniazirisha, lakini na mimi nimetubia. Akarudi kumpenda ule kijana zaidi ya mapenzi, akamwambia, wewe ndio ulioniokoa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Makusudiwa hapa, mtoto alisacrifice kujua mimi nikimsema huyu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi ndo nitakosa tena haya maisha. Lakini hakuwaogopa kwamba mimi nitakosa, nitakwenda kwenye maisha ya tabu. Na alitangulia wa kwanza nani? Sahaba mdogo Ali Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair ni mtoto, hakuna kwa lugha ya sasa, hakuna mtoto ambaye kwamba aliinukia ni modo kama yeye. Hakutoki shati jipya, hakutoki kiatu kipya, hakutoki simu mpya, yani nakufananishia na kupigia mfano wa kisasa, ila wa kwanza atakuwa mwenye kuiagizia ni nani? Mus'ab bin Umair. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumilizwa, Mus'ab alimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mamake alimwambia, hutoiona ndururu yangu. Unajua ndururu? Maana yake wengine hawajui ndururu ni nini. Ndururu zamani katika senti, yani ndo pesa ndogo. Sasa yao senti ndogo ni ipi? Dala, kuna shilingi, iko shilingi haiyafa. Yani shilingi yangu hutoiona. Akamwambia mama, ni radhi nisiione, lakini mimi imani ya kumwamini Mtume tayari ishaingia kwenye kifua changu. Mus'ab alikufa akawa hana nguo ya kukafiniwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia. Ya salam. Amliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anena na wallahi walaqad kuntu arahu fi Makka yatabakhtaru fi mashi. Nilikimwona Makka namna anavotamba. Mtoto akitamba kisasa, yani ananukia. Leo yuafa na hana nguo ya kumfinika. Lakini tujiulize, alikosa nini Mus'ab? Na mpaka Mtume yuamlilia. Amekosa kitu huyo? Kwa nini sisi tusiwe kutaka kumridhisha Mwenyezi Mungu? Na je, sisi tuwapata nini? Tutapata kama alivyokuwa akipata Mus'ab? La, wewe pata utakapo. Huyo kiongozi nakupe atakacho. Ataweza kukupa simu itokayo yako, gari itokayo yako? La, huwezi. Ya akhi, wewe ukienda tu Arabuni hapo tukaangalia, utanena Kenya hakuna kitu. Wewe nenda tu Arabuni. Ule shekhe mmoja siku moja alikuwa akizungumzia pepo. Peponi kuna kadhaa, peponi kuna kadhaa. Kuna teja mmoja alimuuliza, shekhe, ushaenda Dubai? Akamwambia bado. We Dubai ukujui utaisifu peponi? Wewe tuambia fiha ma la ainun ra'at, wewe pia hapa hapa duniani kuna ma la ainun ra'at. Hebu nenda tu Dubai kule ukatembea, utaona wewe ulimwengu uko vipi. Subhanallah, ndugu zangu, wallahi wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurdu. Tuweni na hamu ya kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.